Hiyo sasa.
Hujazisoma.
Tutahesabu haraka haraka.
Sikiza hili.
Kwani hizo ambao wanafanya sasa inahusu the government?
Kwanza ukisoma Parliament of Owls.
Sikiza hili. Si ilikuwa tu book.
Atasoma the suggestions,
Ilikuwa tu book, si ndio?
No, okay, fine. Ilikuwa book, but ilikuwa the target audience ni kina nani?
vote, you count the votes,
No.
Sikiza.
from this
Umesoma set book.
Ngoja, what is the aim ya kusomanga set books kuanzia kitambo?
Umesoma set book.
Yeah.
Kuanzia kitambo the aim ya kusoma set books ilikuwa gani? Kama sisi tulisoma with the aim ya kujua culture.
Now the first note of beauty.
Culture kina gani? Ilikuwa gani the culture?
Ulikuwa
Ah, sikia huyu.
Kina ule kani ilikuwa gani which culture?
Kina?
Fasihi ni kioo cha jamii.
Ngoja, Kiswahili ilikuwa ni tumbo lisiloshiba.
The beauty of
Tumbo
Ambao
retrospective struggle.
lisiloshiba bado hizo vitu zote
walikuwa wanatufunza nini hapo?
Just carry up your hand.
zilikuwa.
So
Tumbo na ilikuwa tunaona vile they what?
The beauty of retrospective struggle.
The leaders
Acha nikwambie,
Si ndio?
wanachukua vitu for their own self gain.
yes, na agree na point yako. Shida ni ati mwenye aliandika play alikuwa politician.
Oh, write them. Nisome zote kwanza.
Ndio.
Sasa hiyo ndio main issue. Lakini sasa kupresent play iko na issue gani?
Okay, number one, the beauty of retrospective struggle, that one.
Kumbe alikuwa politician.
Alikuwa
Number two,
Now
Ah, alikuwa
politician.
I understand
one.
the former senator, yeah.
where all this is coming from.
Number three, eschatology
sasa
Kumbe
Mm.
of struggles in
ah,
Alafu pia anatumia innocent kids
the Victor's Cup.
hapana.
ambao hata they
Hapo
Number four,
Hakutumia.
mimi I don't
Ani obvious amepeleka hiyo play kwa watoto.
DNA of greatness.
I listen.
Si angepeleka basi kwa watu wa university.
Number three, capital
Hmm?
Listen.
greatness.
Si angepeleka kwa watu wa university wasome hizo vitabu.
Mbona okay, hiyo play set imekuwa presented for the first time.
Finishing is for the determined.
Walienda regionals wakapass nayo.
Number 7,
Wakashinda. Wakaenda walikuwa
Wakapass nao.
Okay,
na
Kama ilikuwa illegal
ali write your play lini?
Eh.
from the first time, skiza, from the
Ali write your play lini?
driven to ambition, guided by faith.
first time hiyo play ilikuwa presented, ilikuwa inafaa kuwa cancelled.
Yeah,
Oh, sawa.
9,
on the first day national walikuwa enda
Mbona wafike mpaka regionals alafu waambiwe
Sawa.
national,
writing
nationals hamta present?
ndio wakatai.
redemption, shaping tomorrow.
Wakapatia mpaka court order.
Mwanzo hiyo content ya play ni gani?
Mama chabo.
Sikiza, acha mimi nikwambie, na forward hiyo
2025,
Le ndi mpondo sile kwale kone
kitabu.
Unstoppable.
Unafuata?
name rabini kwale
Na forward hiyo
Hiyo
le mba kone
kitabu.
play niko nayo, nitakutumia.
Yeah.
name rabini.
Resilience, wings of dream.
So iko hivi. Mi kama umesoma book inaitwa The Samaritan
So we are starting from number one, right?
Sawa.
na The Parliament of Owls.
So these are going to vote might be interested ama resilience.
Kwanza hiyo The Samaritan kitu ina like hiyo book yenye huyo jamaa ameandika na The Samaritan hakuna
Sawa.
1 and 2.
difference. 'Cause hapo bado ni nini wanaongelea kuhusu hiyo The Samaritan ni mobile app.
So itakuwa ikisomwa
Na ukisoma hiyo book inaanza by a book telemedicine ni boy ni introduce innovation inaitwa telemedicine.
na bado
Hiyo ya Echoes of War. Hiyo Echoes of War ina heal mtu instantly place yako.
Number one, right?
Nishasoma kwa sababu napenda plays. Alafu uangalie The Parliament of Owls.
The beauty of retrospective struggle.
Ukiangalia Parliament of Owls and what happened during the finance bill, hakuna difference.
The beauty of retrospective struggle.
Mimi ni character kwa Parliament of Owls, nafanya Royal All, nafanya Moneybags kama speaker, anafanya mtu anaitwa Arum Tidi anauliwa.
Three votes for that.
So ukiangalia
Ngoja, hizo ndo set books za moto wako form 4 sasa, kuna form 4 sasa kweli?
Does it work?
Sa shida ni kama walitaja Kasongo, kama kuna walitaja Kasongo.
yeah, hizo. Sasa hakuna sasa kitu
By the way, hizi common terms ambazo zimekuwa
Hapo ndio shida, hapo ndio shida.
so kama so hii Echoes of War
zikitumika.
That has
haina difference. The thing is ni kwa sababu imekuja tu sahii at a time when kila kitu iko tu, ndio maana amekataa wanafunzi wafanye nini,
number three, eschatology of struggle in the Victor's Cup. Eschatology of struggle
wa play waende kuiact
wafanye hiyo play.
in the Victor's Cup.
huko hivyo, but hakuna like there's nothing wrong with that book,
Hakuna shida na kuiplay, but the
and the guy has captured whatever happened, amecapture akaiweka into writing.
Yeah. 0.
Alafu ukiangalia introduction yake, hiyo intro, hiyo msichana akisema, "I have three role models, Babu Owino, my
DNA of greatness. DNA of greatness.
intro
father na ule," akataja yule jamaa
1.
Hello?
alikuwa abducted, na akasema
Yeah, saa basi hiyo ni criticism sasa.
Capital greatness.
na sasa hapo ndio hiyo ndio imeleta shida, imeleta tashwishi yote hiyo
Capital greatness.
Kama wangeweka the real characters.
yote.
hiyo sasa ni kama wameweka target people.
Sawa.
Yeah, so hiyo ndio imeleta the whole issue.
Sawa.
Na akaongelea kuhusu Gen Zs, akasema we are the sijui nini of Gen Z,
Greatness.
Sawa.
the millennials, the Gen Alpha and hizo vitu zote. Hiyo ndio imeleta the big issue.
Sawa.
Basi si tuende wa present tu nini
Le masi kwa
But
kwa theater.
lwani se mo ati me ya na
they'll be given that book will have to, itakuwa aired out eventually.
6.
Lazima watu
Finishing is predetermined.
Kama simu le
watasoma, lazima itakuwa played.
Finishing is
Actually, I think itakuwa adopted kwa schools waanze kutumia kwa mbeleni.
masi wa members kama simu.
You'll see.
The finish line is predetermined.
You'll see. Ndio watasema na watoto wa shule.
The finish line is predetermined.
You'll see.
Okay.
But then.